Ikiwa mkoani hapa, kamati ya bunge ya kilimo imepata wasaa kujionea namna ufungashaji wa matunda ya parachichi, ambapo moja ya changamoto inayotajwa ni kukosekana kwa vituo vya kufungashia, lakini pia kuwepo kwa baadhi ya wafanyabiashara wanaofika na kununua bidhaa na baadaye kujimilikisha, hali inayopoteza uhalali wa taifa wa kuwa na utambulisho wa bidhaa katika masoko ya nje.
Swala la kununua mazao hapa na kwenda kuyapaki nje ya nchi na kugonga lebo zao ni jambo la kusikitisha, lakini nafikiri kwa sasa sisi kama kamati ya bunge tunahitaji kukaa na kuishauri serikali.
Tuna changamoto ya kuhakikisha kwamba tunaenda kupata direct soko kutoka aidha nje au sehemu yoyote, ili mkulima atakapolima ajue kwamba akilima anauza.
Naibu Waziri wa Kilimo, Ufugaji na Maji, Dr. Mary Mwanjelwa ameeleza mpango wa kutumia kilimo katika kufikia Tanzania ya viwanda.
Hivyo viwanda ambavyo vitaanzishwa nchini, Mheshimiwa Mwenyekiti, vingi vitokane na sekta ya kilimo, na vingi vinategemea sekta ya kilimo, kwa maana ya kwamba sekta ya kilimo ni sekta wezeshi ya viwanda.
Baadhi ya wakulima wameomba kuwepo kwa mpango utakaosaidia uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo.
Kwa mfano matunda mazuri tukishayauza, yale yanayobaki yanakuwa na michubuko au na mikwaruzo, tupate wawekezaji watakaotuwekea viwanda tu tunapeleka kwenye viwanda.
Hapa nilipo ni katika moja ya kituo cha kufungasha matunda chenye zaidi ya wafanyakazi 100, na hii ina maana kwamba endapo kutakuwa na vituo vingi vya namna hii, basi ni sehemu mojawapo ya kuongeza ajira. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.